Mwenyezi Mungu akaniletea mtu ambaye alikuwa anahitaji dawa za uzazi. Nikacheka nikasema, mimi mwenyewe nataka mtoto, alafu unakuja unaniambia unataka uzazi kweli? Akaniambia ndio, mimi naamini unaweza kunisaidia. Sawa, nikarudi nyumbani nikaongea na mwenzangu. Akaniambia, wewe unajua dawa, mpe dawa. Najua dawa, nimpe dawa, dawa gani nitakayompa? Nikakumbuka kuna majani nayajua. Nikasema haya majani kama huwa yanasaidia kwenye masuala mazima ya hedhi, kama hedhi yako inasumbua inafanyaje, na mimi amenisaidia, sijapata uzazi lakini amenisaidia, na maana haya majani yanaweza kumsaidia huyu dada akapata ujauzito. Nikamtafuta nikamwambia huko Dodoma na kutumia dawa utumie. Kweli alitumia dawa mara moja, akaona hedhi yake, alipoona hedhi yake akapata na ujauzito.
Wow.
Miezi mitatu baada ya dada kuwa na ujauzito, yani ana mimba miezi mitatu, na mimi nikaja nikapata ujauzito.